Naam, asubuhi nyingine tena mimi tayari nimeshafika kwenye meza ya kahawa na hapa ni Mwembe Yanga. Hapa ni Mwembe Yanga. Tunazungumza leo, utafahamu kwamba leo Simba Sports Club ni mgeni dhidi ya Azam. Mchezo huu kumbuke ulikuwa ucheze katika dimba la Chamazi, lakini Chamazi wenyewe wakasema uletwe hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunao wadau wa soka hapa, tunazungumza. Utakuwa mchezo wa aina gani hii leo? Kaka, mambo vipi?
Salama kabisa bwana.
Uko poa kabisa?
Mimi niko vizuri kabisa.
Mimi nakufahamu wewe ni Jangwani na jana mmeshinda goli moja, ilikuwa mechi moja ngumu sana.
Sana jana ilikuwa mechi ngumu sana, lakini kama unavyojua Yanga experience imewabeba.
Papatu papatu.
Kama mechi iliyopita na Simba tulizidiwa kwa kila hali, lakini experience the better. Kwa hiyo Simba waliingia wakiwa na mchakato mkubwa na hali kubwa ya ushindi, lakini experience ikawa imechukua nafasi yake.
Sawa. Sawa.
Kadhalika tukizungumzia mechi ya leo, naamini itakuwa mechi nzuri sana, mechi ambayo itajaa vipaji vya kila aina, kina Okra, kina Fili, lakini pia kule kina Dube wapo. Kwa hiyo naamini ni mechi ngumu, kama vile Mgunda mwenyewe anasema yeye yake yote ameshatimiza, anaangalia sasa maagizo aliyowaachia vijana wake. Naye pia amekiri kwamba mechi si ya masihala, ni mechi ngumu. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba yoyote anaweza kaibuka kwa mshindi.
Azam amekuwa mteja mbele ya Simba kwa muda mrefu sana, na namna ambavyo mwaona Azam wana uwezo wakauvunja mwiko huo dhidi ya Simba.
Kweli kabisa. Lakini sasa Azam kama ninavyokuambia, unajua unapoingia katika timu ambayo unaamini kila siku upate matokeo, basi unaingia katika hali ya kuwa kama unapoteza matokeo. Lakini kama utaingia umejiamini ukiwa na timu bora, unaweza kupata matokeo ikawa ni sababu ya kuvunja ule ukimya. Kwa hiyo wana kila sababu kutokana na timu yao kupata ushindi vile, kwa sababu wako vizuri vile vile.
Ndio.
Wako vizuri.
Kwa hiyo wewe leo unaiweka wapi shilingi yako leo?
Mimi shilingi Simba wana kila sababu ya kuweza kushinda.
Unampa mtani.
Experience hii kina Okra, kina Fili wana ari ya ushindi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wapinzani wakae wakijiandaa zaidi, yani wakikaa kwa tahadhari kubwa, kwa sababu wale watu sasa hivi wanataka kuona wako on fire.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo wakisimama sisi ndio tunapenda. Lakini je, wanaweza wakasimamisha hiyo kitu? Tutaangalia dakika 90 zijazo.
Kwa faida tu anayekutazama, jina
Mimi jina naitwa Abbas Kibinda.
Abbas Kibinda, Mwananchi.
Mwananchi kindakindaki.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.